Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamezidi kuwa ni mengi kweli kweli. Hapa baada ya Hamisa Mobetto bwana kuwa ameposti picha ya Dylan na watu wengi kweli kweli kuanza kusema Mungu ni mkali sana, kwa sababu mtoto wanasema amefanana kweli kweli na Diamond Platnumz, kwamba mtu ukimwangalia tu Dylan basi unamuona Diamond huyu hapa, yani wamefanana kweli kweli, na wanasema Mungu hatokei Tandale. Mungu hatokei Tandale. Anasema yule mtoto ambaye walimkataa ndo anawaumbua. Na hapa huyu akaja akasema pia kwamba hana njaa, muonekano wa kitajiri. Huyu akaja akasema pia kwamba napendaga ile comment yako eti hawazagai zagai hovyo kama mitumba. Yakaja akasema huyu ndo kaka kwamba huyu ndo kakaki hera hera, anasema sio wale wengine. Huyu akaja akasema yani kule mambo ni tafrani, mara suti, mara tracksuit. Okay, huyu akaja akasema pia kwamba Mondi mtupu aisee, yani nilivyomuona tu nikajua Mondi huyu hapa, kwa sababu kwamba muda ni rafiki mzuri sana my dear, ngoja Mungu ajinue, kwa sababu kwamba dogo ni Diamond mtupu aisee. Yakaja akasema Mondi mwenyewe kabisa, kwa sababu kwamba mdomo wa babake wala Diamond Platnumz hana anasema kwamba walai Diamond Platnumz hana haya. So huyu hapa anasema kwamba ukimwangalia mdomo huyo mtoto ni babake kabisa. Kwa sababu kwamba wewe unayesoma hii comment, Mungu akufungulie milango ya baraka, huu mwaka ukawe kwako wa rehema. Yakaja akasema pia kwamba wangapi tumeona Diamond, kwamba wangapi tumeona mdomo wa Diamond nyie. Anasema kwamba Mungu anajua kuumbua, kwa sababu kwamba yani nyie aibu zinakuja nyingi, tuombe tu Mungu. Yakaja akasema Hamisa, hongera sana for being a strong mother. Anasema kwamba to your kids, hongera sana for overcoming bullshit kwenye mitandao ya kijamii. Hongera sana for always being strong for your children. Hongera sana for not giving up and being inferior. Hamisa Mobetto, never give up. Always stay strong. I love you Hamisa Mobetto. I celebrate you. So manake huyu ni ujumbe ambao yes, huyo kaweza kumwandikia Hamisa. Kwa sababu kwamba yes, Yesu wangu namuona Diamond kabisa mtupu. Mungu ni fundi nyie. Kwa sababu kwamba tena yule wa kwenye video, yani I miss you. Yakaja akasema handsome boy wetu, akaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba kwani hii akaunti anaendesha nani? Yakaja akasema nyie kijana kakua jamani, mashangazi na mama wadogo wa Instagram, vigeregere vingi tumekuza. Yakaja akasema pia kwamba kama na wewe umemfananisha na babake na kuona pua kama ya dada yake yule wa South Africa, anasema kwamba comment amen. Yakaja akasema pua Latifa kabisa, kwa sababu kwamba toto kakua ghafla jamani, hongera sana Hamisa wangu. Yakaja akasema damu ni nzito kuliko maji, hongera sana kwa kulea Hamisa. Sura babake kabisa inakuja kuja. Yakaja akasema sura ya nani? Yakaja akasema kwamba sema mashallah, hongera sana kwa kawa mkaka kabisa. Hongera sana, umekuza na Mungu azidi kukubariki zaidi. Kwa sababu kwamba amefanana sana na Nasibu, Mungu anajua kupatanisha haya. Juma Lokole sema tena. Huyu akaja akasema kwamba kijana amekuwa mashallah, Allah mlinde. Kwa sababu kwamba oh, Mungu ni mwema, amekuwa kijana mzuri sana mashallah, Mungu aendelee kukulinda na kuwapa nguvu bibi na mama D. Kwa sababu kwamba so emotional, Mungu abariki huyo mtoto. Huyu mwingine pia akaja akasema roho ya Hamisa, kwa sababu kwamba huyu atakuwa tajiri kwa baraka za Mwenyezi Mungu, amen. Huyu akaja akasema pia kwamba nimekuza mimi na Hamisa, sasa wewe hujui akikuwa Dylan wangu utajua. Kwa sababu kwamba Diamond kuja umuone mwanao, japo umemkataa, amekuwa mashallah kwa uwezo wa Allah. Yakaja akasema kuna siku hazigandi. Kumbe siku hazigandi, alhamdulillah, mashallah mashallah, Mungu akuongoze na kukukuza vyema Dylan. I'm the one of them online aunties. Sasa kwamba who is always rooting for you boy.
Yakasema kwamba wamtazame huyo mtoto vizuri ndo wataelewa kama ni wa Diamond, sura naona imeenda kwao kabisa. Kwa sababu kwamba yani mimi ndo ningekuwa Hamisa Mobetto namtengenezea huyu kijana njia mpaka aje kuwa kiongozi. Yani nitambrandi, nitampenyeza mpaka apenyezeke. Babake akage anashangaa tu. Yani unampenyeza mpaka anakuwa mkuu wa mkoa. Anasema kwamba wa babake mshenzi kabisa. Kwa sababu kwamba yani hapo tofauti ni rasta tu. Haki, yani mtoto anaenda kusuta watu, sijui ataweka wapi sura zao. Mwingine pia akaja akasema mbona kama namuona Diamond mtupu hapa jamani. Anasema Mungu ni mkali sana nyie, kwa sababu kwamba kweli kabisa nilidhani nimeona peke yangu. Kwa sababu kwamba ile sura ya Diamond Platnumz kwenye wimbo wa Komando babake mtupu. Yakaja akasema nikajua ni mimi nina matatizo ya macho. Yakaja akasema mdomo koma, niko upande wako kiukweli. Yakaja akasema pia kwamba macho yako vizuri kipenzi, kawa handsome balaa, ila Mungu Bwana. Yakaja akasema waongo hawa, mtoto hafanani na Diamond hata kidogo. Yakaja akasema kwamba tema mate chini wewe, Mungu ni mkali sana. Kwa sababu kwamba yani ila ngoja tunyamaze, muhimu toto linakuwa asa kwamba linakuwa HB vibaya sana. Yakaja akasema nilifikiri nimeona peke yangu, nikazoom vizuri, nikasema ngoja nikae kimya, timakasiriko wasije nijia juu. Yakaja akasema pia kwamba hadi mdomo aisee, kwa sababu kwamba watasema wamemfanyia surgery afanane na babake. Kwa sababu kwamba nilikuwa natafuta hii comment, yani Mungu ni mkali aisee, yani hata mie nimeona ulichokiona. Yakaja akasema yani haki vile nilidhani nimeona peke yangu. Kwa sababu kwamba ndio ila ndo hivyo, nipe ana maana anasema kwamba nipe dash, nihudumie mwana. Du, wanaume wabaya sana. Na maana gani hapa?
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.